It's another day and a perfect time. Tumekutana kwa mara nyingine hii hapa katika show yako Kibabe on this town, na si nyingine ni UKC TV katika kipindi chako pendwa kabisa cha BBS. Na leo nimekuandalia story nzuri sana ambayo nadhani utaisikia ni hapa tusoma hali pengine, na story kubwa ni kumuhusu bondia Hassan Mwakinyo kutoka Tanzania, ambapo ilibidi apande ulingoni siku ya juzi katika pambano lake la Ubungo Plaza na bondia kutoka Namibia katika gombania mkanda wa IBA, lakini kwa sababu kadha wa kadha ikapelekea pambano hilo kughairika na yeye kutopanda ulingoni. Na sasa watu wengi wamekuwa hawajui sababu, kila mtu amekiongea lake kwamba kuna promotion ambazo zimeingia zimefanya tofauti, mara kuna hichi na hichi. Sasa na leo nipo na moja ya mdau wa mchezo wa ngumi, yeye ataenda kutuambia sababu gani ambazo kwa upande wake anadhani zimepelekea sakata hilo kutokea. Endelea kupatana nasi mpaka pale ambapo utatia sana. Nadhani umesikia sakata la kuhusu Hassan Mwakinyo, ilibidi apande ulingoni Ubungo Plaza kuwania mkanda wa IBA, lakini kumetokea sintofahamu, hakupanda ulingoni. Kwa mtazamo wako unadhani ni kitu gani hasa, kwa sababu kila mtu amekuwa akiongea lake?
Ni kwamba ukweli kuna watu walimshawishi wakamwambia maneno kwamba
Aongeze dau.
maneno kwamba aongeze pesa, anacheza na bondia mkubwa, au sio maana kwa nini anacheza kwa pesa ndogo? Kwa hiyo ile hela ambayo walikuwa wamekubaliana na yule Ukweli ikaonekana kwamba Ukweli ameongeza tena hela nyingine. Baada ya kuongeza promoter ambaye walikuwa washafikiana na Ukweli wakashindwa kufika ile bei. Waliposhindwa kufika ile bei, ikabidi sasa watafute bondia mwingine mbadala ambaye ni ndani ya Afrika sio nje ya Afrika, atakaye kuja kucheza ubingwa huo wa mabara. Wakampata. Baada ya kumpata, lakini kuendana na budget walikuwa nayo Puff Entertainment Company Promotion, ile budget yao haikufika dau alilotaka Julius Indongo. Wakaongea na Mwakinyo, Mwakinyo kama Mwakinyo akakubali kwamba ata share nao wao, Puff watoe nusu, wakishatoa nusu na huyu promoter Mwakinyo naye na management yake na wachangie nusu ili huyo bondia Julius Indongo aje hapa.
Wachangie.
Basi mambo yakaenda fresh. Ilipoenda fresh, Julius Indongo akaja tayari kabisa kwa ajili ya kucheza na Mwakinyo. Alipofika hapa mambo yakaenda vizuri, lakini katika hayo makubaliano walikubaliana kwamba Mwakinyo alikubaliana na Puff kwamba mimi nina share na nyie, lakini asijitokeze mtu mwingine yoyote atakaye share katika yani kushare yani kwa namna yoyote ile nyingine.
Atakaingilia kati.
Yeye aliwapa hayo masharti, au sio bana? Wale jamaa inavyoonekana kama walikubaliana ikawa hivi, lakini Puff Entertainment Company Promotion wakashare na mtu mwingine katika hilo hilo pambano, au sio?
Ambaye ni
Ambaye ni Mafia Boxing Promotion. Baada ya kushare na yule Mafia, Mwakinyo alikuja kujua siku ya kupima uzito. Sawa. Kwa hiyo katika kushare na yule Mafia, Mafia naye akaleta mabondia wake kuja kucheza katika hilo pambano la Mwakinyo. Na ukikumbuka kwamba Mafia akileta mabondia wake kuja kucheza pambano la Mwakinyo, Mafia na Mwakinyo walikuwa ni watu kitu kimoja, wao huko huko kwao Tanga.
zamani
Ni watu ambao wako karibu sana. Lakini baadaye Mwakinyo akakorofishana na Mafia. Alipokorofishana na Mafia, Mafia akatoka kwenye gym yake ile ya zamani iliyokuwa nayo kule Tanga, ambaye katika hiyo gym kocha wa hiyo gym ni kaka yake Hamis Mwakinyo, kaka yake Hassan Mwakinyo, baba mmoja mama mmoja. Kwa hiyo Mwakinyo akatoka mzima mzima, akaachana na kocha, akaachana na promoter yule Mafia, promotion nzima ya Mafia, akaachana na mabondia wote aliyokuwa nao katika ile gym ya kwao, au sio bana? Baada ya kuachana nao, sasa yeye akawa yuko huku anajitegemea yeye kama yeye. Kwa hiyo kuna uhasama na mgogoro ambao
ulitenganisha.
uliwatenganisha Mwakinyo kama yeye, au sio? Ugomvi wao huko. Mafia Boxing Promotion wakaleta mabondia wengine ambao wako kwenye promotion ya kwao Mafia ili kuja kucheza kwenye ili pambano la Mwakinyo, au mabondia wote ambao hawaelewani Hassan Mwakinyo hawataki kabisa, wala hawataki kuwaona, hawataki kuwasikia. Mabondia hao mmoja wapo ni Ibrahim Mafia, Yule Richard Mtangi, Salimu Mtango, kaka yake mwenyewe ambaye ni Hamisi Mwakinyo, wote hawataki hao, wale hataki kuona nani, au sio bana? Ana uhasama nao. Pafu waliwahitaji Mafia waongezee bajeti ili pambano lifanyike. Mafia bana wakachangia, walipochangia na wakahitaji mabondia wao wafanye nini? Wacheze. Basi kwa hiyo sasa Mwakinyo hakuelewa hii kitu, au sio bana? Hakuelewa. Baada ya kuwa hakuelewa, siku anakuja kupima uzito akashangaa kuwaona mabondia ambao yeye hataki kuonana nao, mabondia ambao yeye hapatani nao kuwaona. Baada ya kuwaona wale mabondia, Mwakinyo akapima uzito. Baada ya kupima uzito ni nani, akaondoka, akaongea na media zote, akaondoka. Baada ya kuondoka, lakini akagundua kwamba mabondia hao watacheza. Alipogundua kwamba mabondia hao watacheza, ndio yeye akakataa kucheza lile pambano. Promoter sasa ikabidi wamtafutie bondia mwingine Julius Ndongo ili acheze, kwa sababu Mwakinyo amekataa kucheza. Julius Ndongo naye akakataa kucheza na huyo bondia mwingine ambaye huyo bondia mwingine alikuwa ametafuta anaitwa Jose Mwaigwisa.
Joseph Mwaigwisa.
Ya yule kutoka nani Mbeya kule, ambaye yuko hapa Dar es Salaam katika gym ya Omari Perege Ndame kule Mwananyamala. Jose Mwaigwisa ndio alikuwa amewekwa mbadala wa Mwakinyo acheze, ili Julius Ndongo acheze aweze kulipwa. Lakini Julius Ndongo naye akakataa kucheza, anataka kucheza na Mwakinyo. Aliyekuwa na Mwakinyo naye amekataa kucheza. Kwa sasa hapo kukawa na mvutano. Hapo hapo Julius Ndongo naye baada ya pambano kuisha anaomba alipwe hela yake. Anadai alipwe hela yake, promoter akakataa. Promoter akakataa, akasema mimi siwezi kumlipa kwa sababu umekataa kupigana, nitakulipa vipi? Emergency iliyojitokeza, lakini promoter alitaka bondia yule Julius Ndongo apigane. Promoter Julius Ndongo akakataa kupigana. Baada ya kukataa kupigana bana, ikawa tena mistake nyingine. Kwa mpaka sasa hivi unavyoona Julius Ndongo naye anadai pesa yake.
Bado yupo Tanzania.
Yuko hapa, yuko huko sijui Masaki, yuko amehifadhiwa sijui na Mwakinyo nini. Mwakinyo naye yuko anahamasisha vyombo vya sheria kama vile vyombo vya michezo na vyombo vya sheria kama vile TPBRC, chama cha mchezo wa ngumi za kulipwa Tanzania, vile vile na BMT washughulikie kusimamia swala la Julius Ndongo alipwe hela yake, au sio bana? Kwa hiyo sasa bado tunafuatilia kuona ili swala litakuwa vipi, lakini kitu kilichopo hapa sisi kama UKC TV tunachokiona na tunachokisema ni kitendo cha Mwakinyo kukataa kupigana kwa sababu ya uhasama uliopo kule wa maswala yao kule, yeye na kina ndugu zake wakina Mtango wakina nani, ule uhasama kuuleta na kuuingiza kwenye ngumi. Ukishauingiza kwenye ngumi ukaharibu hii kazi, kwa sababu kazi ya ngumi sio ya kwake yeye peke yake. Umesikia bwana? Kazi ya ngumi sio ya kwake yeye peke yake. Unapokuwa unacheza ngumi, sawa, elewa kabisa kwamba kuna watu wengine wanafanya kazi ili we ucheze. Promoter anafanya kazi ya promotion, kutangaza. Kuna sponsor wanakuja kama vile Azam TV. Umesikia bana? Wote hawa wanafanya kazi. Kuna vyama vya michezo kama vile TPBRC kusimamia kufanya nini, wote hao wanafanya kazi. Ushaelewa? Kuna watu wengi wanafanya kazi ili bondia apigane. Kwa hiyo bondia anapotaka kuleta sababu ambazo sijui labda mimi sipendani na kaka yangu, mimi sipendani sijui na Salim Mtango, mimi sipendani sijui na Mafia, na kuzileta kwenye ngumi. Ndio maana mimi sipigani kwa sababu wao wamekuja huku kwenye hii pambano. Kwa hiyo mimi hizo sababu kusema kweli hazina point, hazina nguvu za kumfanya Hassan Mwakinyo kutoweza kupigana. Kwa hiyo haya mambo ya ugomvi ugomvi kayaingiza kwenye kazi. Hii kazi imeharibika sasa hivi. Baada ya hii kazi kuharibika inawaharibia na watu wengine wengi. Ile ni jambo ambalo kusema kweli si la kistaarabu, ni jambo ambalo kusema kweli si la kiungwana. Mimi nilikuwa nikiomba kamishna ya ngumi ya mchezo wa ngumi ya kulipwa Tanzania, nilikuwa nikiomba BMT ikiwezekana wamchukulie hatua za kisheria. Umeona maana? Haya mambo is not fair. Sio kabisa.
Mimi nikustopishe. Kwa Hassan Mwakinyo kufanya hivyo, unadhani kuna athari gani ambazo anaweza akazipata, athari labda ambazo zinaweza zikamharibia?
Mojawapo ya athari kubwa atakazoweza kuzipata yeye kwa kitendo cha kufanya hivi. Kwa sababu gani? Sasa hivi ana muda mrefu hajapigana. Umesikia? Kwa hiyo sasa watu wa uzito wake wanaendelea kucheza, yeye hachezi. Hawa wanaocheza wanapanda, wanapata point, wanapanda. Yeye haendelei kubaki pale, anazidi kushuka chini. Hiyo mojawapo ya athari kubwa sana anayoipata yeye. Athari ya kwanza. Athari ya pili, hiki kitendo cha yeye kufanya vile kinawapunguzia watu nani, wadau wa mchezo wa ngumi, mapromota, masponsa, kinawapunguzia, kinawaondoa watu katika ile picha ya kuendelea kumsapoti, kuendelea kumsapoti,
Sababu watu wataogopa kitokee kile ambacho kimetokea juzi.
sio bana, mambo kama haya yaliyotokea. Kwa hiyo sasa wengine ambao walikuwa wana mpango wa kufanya kitu fulani na Mwakinyo hawafikirii tena kufanya kitu kama hiyo.
Au kufanya naye kazi.
Hiyo sababu ya pili ambayo inamletea athari. Sababu ya tatu tunaweza kusema kwamba upande wa mashabiki nao sasa hivi wanazidi kupungua kila siku. Umesikia wale mashabiki ambao tulikuwa wanamfanya Mwakinyo kuitwa Mwakinyo, na wenyewe kila mmoja wanachukua time zao sasa hivi.
Kauli zake nazo zinachangia.
Vitu kwanza kuwa na kauli ambazo sio nzuri, kuwa na nini, mambo mengi ambayo kusema kweli yanamharibia mashabiki wazuri Mwakinyo walikuwa wanamfanya paka yeye akawa Mwakinyo. Hizo athari tatu ambazo anazipata kutokana na kitendo hiki alichokifanya.
Sawa, sasa hili ni funzo kwa mabondia wengine. Ungepata nafasi ya kuwashauri mabondia wa Tanzania, ni kitu gani ambacho ungeweza kuwashauri kutokana na hili funzo ambalo limetokea?
Mimi nilichokuwa nikipenda kwanza kuwashauri mabondia wa nyumbani hapa Tanzania, kitu cha kwanza, wewe ukiwa kama bondia, fanya mazoezi ya ngumi. Mchezo wa ngumi unahitaji mwanaume jasiri. Moja, mchezo wa ngumi unahitaji mwanaume, unahitaji mtu ambaye yuko tayari kwa ajili ya kucheza.
Kama mwanajeshi.
Hatutaki janja janja. Mchezo wa ngumi hautaki janja janja. Mchezo wa ngumi unataka kupigana. Fanya mazoezi ya ngumi vizuri, hakikisha unazijua ngumi vizuri, upate combination nzuri, sawa. Usiwe muoga kwenye kazi ya mchezo wa ngumi. Pia mabondia wacheze kuendana na ubora wa viwango vyao. Haiwezekani wewe una nyota moja uende kucheza na bondia wa nyota. Haiwezekani wewe una nyota tatu au una nyota mbili uende kucheza na bondia wa nusu nyota, anakuwa hakupi faida wewe. Umesikia? Isipokuwa yule ndio unampa faida yule wa kiwango cha chini. Kwa hiyo wacheze kuendana na ubora wa viwango ili mabondia wazidi kupata viwango vya juu zaidi. Usiogopane, awe wa nje awe wa ndani, lakini ili mradi awe katika ubora na wa kiwango chako ulichonacho wewe, ili wewe uweze kupata point na huyu naye anayecheza na wewe ili aweze kupata point. Hiki ndio kitu ambacho nawashauri mabondia kwamba waache uoga. Tunataka tuwaone wakina Tony Rashid wakipigana hapa. Sio kila siku kukaa hivi. Kila siku Tony Rashid anazidi kushuka kwenye boxer record bila kupigana. Ni mtu bondia alikuwa juu sana, ana nyota 3.5. Umeona? Sasa hivi ana nyota 2.5. Ukiangalia kilichomfanya ashuke nini? Kukaa bila kupigana. Lakini si kwamba hawapo mabondia kupigana naye. Wapo. Lakini utamkuta bondia anataka kupigana hapo hapo, anataja pesa, anakwambia mimi nataka pesa nyumba ya nataka hela mimi nipigane hapo, anataka hela ya kujenga apartment. Masposa wetu hapa nyumbani Tanzania bado hawajafikia viwango, bado hawajafikia viwango vya kumlipa bondia nyumbani hapa Tanzania kupata hiyo. Mtu anakulipa wewe pesa ya kujenga apartment, yeye anapata faida gani wewe unaponani? Lazima tuende kwa kucheza mchezo huu, tufanye kazi kwa kugawana, promoter apate faida, wewe bondia upate faida. Kitendo cha bondia kutaja gharama kubwa ni njia mojawapo na sababu mojawapo ambayo ya kufanya ya kukimbiana.
Anataja hela kubwa ile kupigana.
Ili kumkimbia. Ukiona anataja kubwa sana, unajua anachomoa wewe.
Unajua kaogopa.
Kama ukweli kametaja bei, walikubaliana vizuri, baadaye akaongeza bei kwa sababu alikuwa anataka kuchomoa. Ushaelewa? Kwa hiyo mabondia sasa hivi bana wasiwe waoga. Waelewe kazi ya mchezo wa ngumi haihitaji mwanaume muoga.
Ni mchezo wa kujitolea.
Na mchezo wa ngumi sio maneno, mchezo wa ngumi ni vitendo.
Ulingoni.
Ya kazi kazi.
Na mtazamaji wa UKC TV, huo ndo alikuwa mdau wa michezo ya ngumi hasa masumbu ya kitu kwa jina Dragon. Yeye ametoa sababu zake ambazo kwa upande wake anadhani zimepelekea Hassan Mwakinyo kutopanda ulingoni siku ya Ijumaa tarehe 29 mwezi huu wa 10 mwaka 2023 dhidi ya bondia kutoka Namibia, ambapo mara ya kwanza ilibidi aje bondia kutoka Kenya. Lakini hizo ndo sababu ambazo mdau wetu wa michezo amezielezea, na nadhani liangalie ili kwa umakini, kwa sababu tunasema ni mtazamo, hatuna kanao, lakini siku tukipata nafasi ya kuzungumza na mwenyewe Hassan Mwakinyo, yeye ndo mtu pekee ambaye anaweza kulithibitisha hili. Mimi muda wote nilikuwa Hashim Aman Jecha na nyuma ya kamera alikuwa Director George ama kipenda za kumuita Director BAG. Pia tadhaminiwa na Alpha Key, wauzaji wa vifaa vya michezo jijini Dar es Salaam, wanapatikana barabara ya Uhuru mkabala na jengo la Chena Plaza. Fika hapo ujipatie vifaa vya mazoezi kwa bei nafuu na kwa bei stahiki kwa Mtanzania. Pia cha kumalizia sasa, usisahau kusubscribe na kucomment na kulike na kushare. Kikubwa ni kusubscribe, kwa sababu ukifanya hivyo utakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tutaziachia. Mimi sina nyongeza, tukutane wakati mwingine tena kama huu. Alamsik.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.